Mtaa wa Korogocho ni miongoni mwa mitaa ya mabanda ya Nairobi. Korogocho imekuwa na sifa kochokocho za uhalifu na mara nyingi huwa ni roho mkononi kwa wengi.
Nikiwa kwa bedroom nilisikia radio call ikikuja towards my bedroom. Then hapo ndio nilisimama juu ya kitanda. Nikauliza hao maskari walikuwa kwa nyumba, shida ni gani?
Huyu ni Ernest Odhiambo. Anasimulia yaliyojiri tarehe 26 Julai mwaka huu. Polisi walifika nyumbani kwake kusaka bunduki haramu.
Nikamwambia simtafute. Kama hii nyumba ndio ina bunduki tafuteni.
Katika msako huo, polisi walikuwa wakiwasiliana na mtu anayeaminika kuwa msiri wao aliyekuwa akiwaelekeza ilikokuwa bunduki hiyo.
Sasa alitoa simu akaweka kwa masikio. Akaambia wenzake ameambiwa bunduki iko juu ya roof nje.
Ghafla bunduki ikapatikana.
Fungua hapo ndani, nikaona bunduki na pingu.
Kitendawili kikawa bunduki ni ya nani? Ernest anaamini kupatikana kwa bunduki hiyo haramu kwake ilikuwa tu ni njama. Anadai ulikuwa mtego uliopangwa na mtu anayemjua vyema, George Odhiambo Nyapere.
Ni mtu amekuwa akifanya maovu na utake kupinga hizo maovu yenye anafanya, we ni lazima kupin down na kumalize kabisa.
Kwa nini wanamuogopa?
Kitu ya kwanza hiyo fikiria ni kukuua. Unaona? Akishakuua atabaki na hizo vitu zako.
Ernest anakumbuka jinsi rafikie David Owil alivyouawa mwaka 2015 katika mtaa huo. Mjane wa David ambaye hatukumpata kwa mahojiano alisema Nyapere alimtoa mumewe nyumbani kwao na akauawa.
But after siku 3 alipatikana ameuliwa huko Thika. Hivyo mimi kwangu mimi naona hiyo ndio ilikuwa ni scenario. Juu hebu imagine bunduki, askari akisikia mtu fulani ana bunduki na si licensed. Unaona venye wanakujanga na moto, hawakujangi ati ile kuangalia ati ni nini next, wanakujanga huyu mtu amalizwe.
Kuhusu bunduki ikageuka na kuwa ilikuwa ya John Otieno.
Kukakaa kidogo nikasikia nabishiwa mlango ati nani mwenye hii nyumba? Ni ikabidi nitokee juu mimi ndio mwenye nyumba. Kufika hapo nikaambiwa chukua hii kitu yako. Nikamuuliza kitu yangu gani? Ati chukua hii bunduki yako. Nikamwambia hiyo si yangu.
Daftari la lawama lina kurasa nyingi ambazo muhusika ni Nyapere.
Huyo alikuwa na nia ya kutuua. Kusema tu kweli. Juu wale maaskari wangekuwa wamekuja tu hata kama ni usiku, wangetuua hapo hapo.
Tarehe 2 Februari mwaka huu, Baraka Ochieng aligombana na mkwe wake ambaye alimwarifu George Nyapere.
Alikuja usiku akisema yeye ni bwana polisi, akanishika ananipeleka police station.
Baraka alitiwa mbaroni na Nyapere usiku wa manane.
Sasa hivyo ndio tuliendanga na ilikuwa usiku, tukaenda na yeye hadi kwa nyumba fulani, hata mimi siwezi jua juu tulipita tu tukafika tu kwa nyumba fulani. Nikamuuliza, kwani hapa ndio police station ulikuwa unanipeleka? Akanitolea rungu, akaanza kunipiga, akanipiga piga, akianza kupiga kelele, akanitolea bastola.
Baraka alipigwa na kuishia katika wadi ya wagonjwa mahututi hospitalini Kenyatta.
Madoctors walisema waliumiza left eye na hapa kwa mguu. Hivyo ndio nilikaa Kenyatta for one month, nikachajiwa bili ya 92,000.
Baada ya kupona,
Sasa niliona niachane tu hapo, Mungu atanitetea tu.
katika tukio la bunduki kupatikana kwa Ernest Odhiambo, mhudumu huyu wa bodaboda katika mtaa huo wa Ngomongo Korogocho anadai alimuona Nyapere akiipeleka hapo.
Kidogo nimemuona akirudi, anaweka simu kwa sikio akipiga, akiongea simu. Sasa wakati alipita akiongea na simu akipigia, sijui ni kama alikuwa anapigia polisi. Nasikia anasema kujeni. Nimepata.
Je, ni kwa nini polisi hawakutaka kumsikiza?
Mi wakati polisi alikuja kufanya investigation hapa, niliwaambia niliona Nyapere amepita hapa na Uhuru bag ya blue. Hakuna polisi alikuwa anataka kunisikiza.
Kidogo Kiswahili imepinduliwa, sio Nyapere amepeana, Nyapere aliplant bunduki. Wakanunua kijana fulani wa pikipiki, akasema ati nilikutana na Nyapere akiwa na Uhuru Bag akitembea kwa njia ikiwa na bunduki ndani. Sasa hapo nikafail to understand. Ukikutana na mtu akiwa na Uhuru Bag, saa hii nimekutana na wewe, wewe unaendesha pikipiki na mimi natembea mguu. Utajua kenye nimebeba kwa Uhuru Bag.
Mkazi mwingine aliyehangaishwa na Nyapere ni huyu. Anadai alifanyiwa njama na kutiwa mbaroni na polisi kwa kupigania kipande cha ardhi huko Ngomongo, Korogocho. Kipande hicho alikuwa anakipigania na mtu anayesemekana alimtumia Nyapere kumhangaisha.
Bado DCI ilichukua kwangu 10,000. So wakuniachilia na cash bail. Juu cash bail ukiachiliwa nao lazima upewe risiti. Wakunipeleka koti.
Kina mama pia wanalalamika.
Bwana yangu alishikwa na walienda kufanyia Nyapere kazi. Nilipata kama wanaenda Huruma kwa nini, kwa kotini. Walitoka kwa kotini na walishika bondi ya 800,000. Sahii wako industrial area.
Paul Ngao ni miongoni mwa vijana wanne wanaozuiliwa gerezani Industrial Area.
Tumesikia tu kila mtu chini, kila mtu chini, kila mtu chini, ameingia na polisi na yeye ndiye ametuita kazi. Sasa by that time tulishikwa hadi na yeye. Sasa tulikuwa watu watano wote, tukapigwa pingo hadi na yeye, tukapelekwa hadi kwa police post hapa Gonganja. Tukishaingizwa ndani, yeye alibaki hapa kwa OB. Kidogo tumestuka, yeye ameenda, yeye hayuko.
Yeye ndiye alikuwa ana organize hii maneno, na hii vitu, hii transformer ilipatikana kwake kwa nyumba na aliwachiliwa, na hawa wengine walishikwa.
Paul anadai alikuwa mmoja uliokuwa wameitwa na Nyapere kibarua cha kuiba kifaa cha stima.
Kurudi hapa nilisikia ati yeye amegeuka, ati yeye ndio sasa witness yenye ametuona tukiiba, na yeye ndiye alituita kama hatukuwa najua tunaenda kufanya nini, akatuambia tumfungulie hiyo transformer.
Iwapo umekuwa ukijiuliza Nyapere ni nani,
Vijana wao mlikuwa na hao plus wengine wenye hamkuwa nao kwa kijiji hiyo wameungana pamoja. So work against me cause I'm against crime.
jina lake halisi ni George Odhiambo Nyapere. Aliamua kuongea nasi kuhusu madai chungu nzima dhidi yake.
After kupeana that information, OCS, Deputy OCS alichukua hatua na akachukua maaskari. Na maaskari ni marafiki ya hii watu, wanakula pamoja.
Je, ni yeye aliyeiweka bunduki hiyo haramu nyumbani kwa Ernest kama mtego?
Deputy OCS aliponipigia akaniambia tumetafuta kwa nyumba tumekosa. Nikamwambia angalieni hata mpaka nje, ikikosekana sawa, we call it a day, basi tumehata. So baadaye Deputy OCS akanipigia akaniambia tumeipata, na si bunduki peke yake, iko na pingu.
Nyapere anadai wanaolalamika ni wahalifu.
Ni kutumika, wanatumia jina yangu ili wapate mwanya ya kunishika niende jela, wawe huru kufanya maovu kwa kijiji.
Ripoti ya Nyapere ukipeleka kwa polisi hii atagonga njaa, kesi inaisha tu hivyo.
Jamaa ako na simu iko na aerial, anatembea na hiyo simu ni kama over over, anadanganya yeye ni polisi, na ako na rungu kama ile ya koblo.
Yote tisa, kumaliza mgogoro huu na kuhakikisha wenyeji wa Korogocho amani na usalama. Idara ya polisi ina wajibu mkubwa wa kuchunguza madai yaliyoko na kueleza bayana Nyapere ni nani katika jamii hiyo. Wanasema anaogopewa kama moto wa pasi, hakamatiki kama nyaya za stima, haambiliki kama kiziwi. Je, George Odhiambo Nyapere ni sheria na sheria ni yeye? Franklin Wallah, K24, Nairobi.